Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la tatu ambalo tunapolifanya sisi wanadamu litakwenda kutuweka pabaya siku ya Kiyama, dhulmu nnas, ni kuwadhulumu watu. Katika mambo ambayo yanayokwenda kuharibu matendo yetu siku ya Kiyama, mojawapo ni kuwadhulumu watu. Fa idha adhlama nnasa, pindi mtu anapokwenda kuwadhulumu watu, fa inna nnasa, hakika ya wale watu, yaktasuna minhu yauma alqiyama madhalimahum, watakwenda kulipiza kisasi siku ya Kiyama kutokamana na vile walivyodhulumiwa kwenye dunia. Leo si unamdhulumu mtu hapa duniani kwa sababu hana uwezo wa kuidai haki yake. Leo si unamnyang'anya mtu duniani kwa sababu hana uwezo wa kuitetea haki yake. Basi siku ya Kiyama hawa wanadamu waliodhulumiwa watakwenda hitaji kulipiza kisasi kwa wale waliowadhulumu katika ulimwengu huu. Wayakhudhuna min hasanatihi, na watachukua kutokamana na mema ya yule aliyewadhulumu. La min malihi, sio kutokamana na mali yake. Lianna dara al-akhirah, kwa sababu ya nyumba ya akhira siku ya Kiyama, laisa fiha amwal, hakuna mali siku hiyo ya jamaa. Ukasema ya kwamba nilikudhulumu ulimwenguni, basi wacha nikulipe, pesa ndiyo hizi. Hakuna mali siku ya Kiyama. Wala dinarun wala dirham, wala hakuna dinar wala hakuna dirham. Innama fiha al-a'mal, hakika si vinginevyo siku ya Kiyama malipo yatakuwa ni kupitia kwa matendo mema. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaakhudhu min a'malihi saliha, atachukua kutokamana na matendo yake mema yule aliyemdhulumu mwenzake duniani, lilmadhlumin, kwa ajili ya wale waliodhulumiwa. Fa in faniyat hasanatuhu, yale mema yake aliyedhulumu yakiwa yamemalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa kutokamana na yale aliyokuwa nayo juu yake, ukhidha min sayyiati almadhlumin, yatachukuliwa kutokamana na madhambi na makosa ya waliodhulumiwa duniani. Waturihat alayhi, kisha atabandikiwa dhambi zile na makosa juu yake mtu yule. Thumma turiha fi nar, kisha atatiwa ndani ya moto. Allahu akbar. Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qal, hakika yake yeye amesema, atadruna manil muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza wakati huo masahaba zake, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, almuflisu fina, yule aliyefilisika kwetu sisi tunayemjua, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana mali yoyote bwana, hana chochote, huyo ndo tunamjua ni mtu aliyefilisika. Faqala, mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika kutokamana na umma wangu huu, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, bisalatin wa zakat, ikiwa ameswali vyema kabisa na ikiwa ametoa zaka kama inavyotakiwa, wa siyamin wa hajin, na amefunga kama inavyotakiwa, na amekwenda kuhiji kama inavyotakiwa, bimaana kwa mali ya halali. Fayati qad shatama hadha, lakini siku ya Kiyama atakuja mtu huyu amemtukana huyu, yani alipokuwa duniani. Wa akhadha mala hadha, na amechukua mali ya huyu, maana ya kule duniani walipokuwepo. Wa daraba hadha, na kampiga huyu kule duniani. Wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu kule duniani. Fayukhadhu lihadha min hasanatihi, itachukuliwa kwa huyu kutokamana na matendo yake.
Wa hadha min hasanatihi, na huyu kutokamana na matendo yake mema yale. Fa in faniyat, yatakapokuwa yamemalizika mema ya yule aliyedhulumu na kufanya vituko vyote duniani, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa kwa kile ambacho kiko juu yake, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale aliowadhulumu kwenye dunia. Faturiha alayhi, atabandikwa mzigo wa madhambi yale juu yake. Thumma turiha fi nar, kisha asukumwe ndani ya moto wa jahannam. Allah tuhifadhi na mambo kama haya. Wapenzi katika imani, hii ni hadithi ambayo ilipokelewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2418, wal-Bukhari kaipokea kwa nambari 6534, Muslim kaipokea kwa nambari 2581. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ikiwa bado tupo katika swala zima lenye kuharibu matendo ambayo tunayoyafanya mema katika ulimwengu huu, tukiwa tumemuona yule aliyedhulumu kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba siku ya Kiyama atakwenda kuyapitia mazingira magumu kwa kupokonywa yale mema yake na kulipwa wale aliyowadhulumu katika ulimwengu, na kwamba pindi yatakapokwisha mema yake yatachukuliwa maovu na mabaya ya wale aliyowadhulumu duniani, atakwenda kubandikiwa juu yake kisha na kupelekwa ndani ya moto wa Jahannam. Tuangalie riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kanat lahu madlama, yule ambaye atakuwa yupo na kile ambacho alichodhulumu, li akhihi, kwa ndugu yake. Yule ambaye atakuwa na kitu ambacho aliweza kudhulumu kwa ndugu yake ambaye ni Muislamu, min irdhihi, kutokamana na heshima yake. Maana ya mtu ukaenda kumchafulia jina lake, mfano tu fulani si mzinifu, lakini kwa sababu mmekosana, kwa sababu hamuelewani, ukaamua kumtangaza mbele za watu ya kwamba we si mzinifu tu, nani asiyekujua wewe, unamaliza mabinti wa watu tu, bado tu ulale na mamako mzazi wewe. Allahu akbar, umemharibia heshima yake. Au shay'in, au kitu chochote ambacho umekichukua kwa ndugu yako kwa lengo la kumdhulumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyatahallaluhu alyawma, na akihalalishe kwenye siku ya leo, kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafikia mahala haifanyi kazi dirham wala dinar. In kana lahu amalun salih, ikiwa yeye yupo na matendo mema, ukhidha minhu, yatachukuliwa kutoka kwake, bikadri madhlamatihi, kwa kadiri ya jinsi alivyodhulumu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo hii, inasema ya kwamba yule ambaye atampokonya heshima ndugu yake Muislamu, ama yule ambaye atampokonya mwenzake ndugu yake Muislamu chochote, ulimuibia redio, ulimuibia DVD, ulimpokonya kiwanja, ulipokonya kitu ambacho ni halali yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyatahallaluhu lyauma, na akihalalishe hicho kitu siku ya leo. Maana yake kama mathalan uliiba DVD ya watu, ile DVD uko nayo nyumbani, ichukue uirudishe kwa mwenyewe, umwambie ndugu yangu, we watafuta mwizi wako ni mimi, siku fulani ulipoteza DVD yako, basi mimi ndio niloichukua ile DVD na DVD yenyewe ndiyo hii.
Lengo langu nahitaji kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha moja kwa moja. Au pengine mathalan uliamua kuchukua heshima ya mtu ukaenda kumfanyia mambo ambayo kwamba ni mabaya, watakiwa urudi kwake uende ukamuombe msamaha yule mtu ambaye kwamba ulimuharibia heshima yake katika ulimwengu huu. Kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafikia dinari wala dirham. In kana lahu amalun salih, ikiwa yeye yuko na matendo mema, ukhidha minhu, yatachukuliwa kutoka kwake matendo mema yale, biqadri madhlamatihi, kwa kadiri alivyowadhulumu watu katika ulimwengu. Wa in lam takun lahu hasanatun, na ikiwa yeye hatokuwa na matendo mema, ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa kutokamana na maovu ya ndugu yake, maovu ya yule aliyemdhulumu katika dunia. Fahumila alaihi, na atakwenda kubandikiwa juu yake yale maovu na hatimaye kupelekwa ndani ya moto wa Jahannam. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 2296. Wayaqulu shair, anasema mshairi mmoja, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usijaribu kudhulumu pindi utakapokuwa una uwezo wa kumdhulumu mtu. Usijaribu kudhulumu ikiwa una uwezo wa kumdhulumu mtu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma unayoifanya kwa wanadamu itarudi mwisho wake kwamba itakuwa ni majuto. Utajuta kwa kudhulumu watu katika ulimwengu. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabi, yanalala macho yako mawili na uliyemdhulumu huwa yupo macho hajalala. Yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanam, anakuombea wewe maangamivu na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala halilali. Wapenzi katika imani, hili ni tatizo la dhulma, dhulma ambayo kwamba tunayoifanya katika ulimwengu huu, iwe ni dhulma kwa kumdhulumu mtu haki yake, ukampokonya haki yake anayostahiki kuimiliki, ama ukampokonya heshima yake ambayo anastahiki ahifadhiwe heshima yake, lakini wewe ukaenda kumharibu heshima yake mtu kama yule, basi tambua ya kwamba matatizo yake, malipo yake ni haya siku ya Kiyama.